Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu ni kina nani waliofaulu mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Na watu aina hii ni watu ambao kwamba Mola amewataja ndani ya Qur'an, na bila shaka Qur'ani ni maneno ya Mola ambayo kwamba ya ukweli, hayana shaka ndani yake. Mola anapotaja jambo, Mola anapozungumzia jambo, bimaana jambo hile la ukweli lina uhakika ndani yake. Kuna watu aina ingine ambayo kwamba sifa zao ni hizi, Mola amezitaja ndani ya Qur'an, na hawa pia wamefaulu. Allah akituambia ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Mola ndani ya hii aya anasema enyi ambao kwamba mlioamini, bimaana mmeamini Mola, mmeamini mtume, mmeamini vitabu, mkaamini siku ya Kiyama, mkaamini siku ya malipo. Anawaambia nyinyi mlioamini, irka'u wasjudu, rukuuni na msujuduni, yani mufanye ibada ya swala. Na katika suala la ibada ya swala ukitizama kuna viumbe, yani kuna malaika tangu waumbwe na Allah wamerukutu, na kuna malaika tangu waumbwe na Allah wamesujudu tu. Maana kitendo cha kurukuu na kusujudu ni kitendo ambacho Mola hukiridhia. Wewe unaposujudu, wewe unaporukuu, Mola subhanahu wa ta'ala hufurahika na hukutakia radhi, bimaana huwa yuwakupenda. Na mara nyingi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ameeleza, mja anapokuwa kwenye sijida basi Mola huwa yuko karibu na yeye. Ndo Allah akatuambia ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu. Unapoona waumini wenye sifa hizi mbili, wana sifa ya rukuu na wana sifa ya sujudu, kisha waabudu rabbakum, Mola akasema mwabuduni Mola wenu. Bimaana suala la kumwabudu Allah ni kutomshirikisha Mola subhanahu wa ta'ala. Ibada zote unazifanya kwa ajili yake, na katika lengo ambalo kwamba lilinileta mimi na wewe hapa duniani ni lengo la ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mola anaeleza hakuumba binadamu wala majini isipokuwa kwa ajili ya ibada. Sasa katika aya hii ukiona mtu sifa yake yeye ni mfanyaji ibada, kazi yake ni kumwabudu Allahu subhanahu wa ta'ala, wala hamshirikishi na kitu chochote. Kisha akafuatisha jambo la nne, waf'alul khaira, fanyeni khairi. Katika kufanya khairi, miongoni mwa kufanya khairi ni kusaidia, miongoni mwa kufanya khairi ni kujitolea katika mambo ya dini, miongoni mwa mambo ya kufanya khairi ni wewe mwenyewe ile ibada yako pia katika khairi. Mambo haya manne mtu atakapokuwa nayo, sikiza mwisho wa aya, Mola anasema la'allakum tuflihun, hakika nyinyi mumefaulu. Na mara nyingi la'alla inapokuja ndani ya Qur'an ni suala la uhakika, si la kubahatisha, si asa mtafaulu, la, ni hakika mtafaulu. Kwa hivyo mtu anapokuwa yeye anaswali, bimaana anafanya kitendo cha rukuu na sijda, mtu anapokuwa anafanya ibada, mtu anapokuwa anafanya mambo ya kheri, huu mtu huyu basi amefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, haswa tukiwa ndani ya Ramadhani. Watu wanapofanya khairi, watu wanapofanya ibada, watu wanapoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hizi ni alama ya kuwa hawa watu wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumuombe Mola tujalie katika omba kwamba wenye kumwabudu kihakika, wenye kufanya ibada kwa ajili yake yeye. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.